Benki ya Chase kupitia mawakili wake iliomba mahakama kushurutisha kurejeshwa kwa pesa, nyumba na mashamba yanayomilikiwa na waliokuwa wakurugenzi na wasimamizi wakuu wa benki hiyo. Yote haya kwa kigezo kuwa washtakiwa walipata mali hii kwa njia isiyo halali, kwani walishirikiana kufyonza mabilioni ya pesa kutoka kwa benki ya Chase na kujinufaisha kupitia ununuzi na umiliki wa mali hiyo husika. Kufuatia ombi hilo, mahakama ya kupitia hakimu Fred Ochieng imeamrisha washtakiwa kutofanya biashara yoyote na mali hiyo hadi wakati wa kusikizwa na kuamuliwa kwa kesi hiyo. Hii ina maana kuwa mali hiyo haitouzwa au umiliki wake kubadilishwa kwa njia yoyote ile, wala haitotumika kupata mikopo. Mali hii ni pamoja na magari mawili ya kifahari yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 50 na nyumba iliyoko mjini Dubai ambayo thamani yake ni milioni 600. Majumba mengine na vipande kadhaa vya ardhi vilivyoko sehemu tofauti humu nchini na hisa katika kampuni kadhaa zilizotajwa katika sakata hiyo pia zimejumulishwa katika orodha hiyo. Wahusika wanatarajiwa kufika mahakamani tarehe 2 mwezi wa 5 wakati wa kusikizwa kwa kesi hiyo. Patrick Igunza, Citizen Nipashe.